Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Patrobasi Katambi amesema mfumo wa taarifa na takwimu kwa watu wenye ulemavu utatatua changamoto ya serikali kukosa takwimu sahihi za kundi hilo na kusaidia kupanga mipango ya huduma wezeshi. Mfumo huo wa kielektroniki wa taarifa na kanzidata ya watu wenye ulemavu nchini utasaidia upatikanaji wa taarifa sahihi za watu wenye ulemavu kuanzia ngazi ya mtaa na vijiji kote nchini punde tu wanapozaliwa na kubaini mahitaji yao ili kufungua fursa nyingine za maisha ikiwemo kurekebisha ulemavu walionao. Katambi ameyasema hayo leo Alhamisi Januari 23 mwaka 2025 jijini Mwanza wakati akifungua mafunzo ya kuhusu mfumo huo kwa maofisa ustawi wa jamii na tehama wa halmashauri na mikoa ya Mwanza, Kagera, Geita, Simiyu, Shinyanga na Mara, huku akitaja faida zake kwa kundi hilo.
Kwenye mpango huu nina uhakika mambo yafuatayo tutafanikiwa nayo. Unaenda kushibisha au kuongezea mwongozo wa awali uliotolewa wa kutambua mapema watu wenye ulemavu wanaozaliwa na ulemavu. Tutatambua watoto wengi wanaozaliwa na changamoto mbalimbali za ulemavu. Zitatusaidia mambo yafuatayo. La kwanza, akizaliwa na changamoto ya ulemavu, tutajua ni aina gani ya ulemavu alionao. Lakini la pili, tutajua visababishi vya ulemavu huo. Lakini hatua ya pili itasaidia serikali kuweza kujua idadi ya watoto wanaozaliwa na ulemavu na kuweka mipango na mikakati madhubuti ya namna ya kuwasaidia mapema. La nne ni kwamba mfumo huu utatusaidia katika kuweka mipango, kwanza kutambua, lakini pili kwenda kuziona hizo changamoto, kwa maana ya kufanya monitoring na kwenda kufanya evaluation na mwisho kwenda kutafuta ufumbuzi na utatuzi wa changamoto hizo. Na tano, itakuwa ni sehemu mojawapo muhimu ya kupiga hatua ili kutusaidia sisi kama serikali tunapoweka mipango ya kibajeti, tukiendana na takwimu za sensa, tuweze kupanga fedha inayolingana na mahitaji na matamanio na matarajio ya watu wenye ulemavu.
Naibu waziri huyo amesema serikali imedhamiria kuhudumia kundi la walemavu kulingana na mahitaji yao, huku akiwataka maofisa hao kutekeleza mfumo huo kwa ufanisi ili kuleta matokeo yaliyokusudiwa.
Nawaomba sana mzingatie sana mafunzo haya na tukayafanye kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu hujui siku wala saa, sio la kwako, la mjomba wako, sio lako, la mwanao. Ndio ndivyo inavyoenda ili kuweza kusaidia kundi hili. Serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan imedhamiria kwa kina kuweza kuhudumia kundi hili. Kwa hiyo natambua mfumo huu wa kielektroniki ambao utatusaidia kukusanya taarifa na kuweka kanzidata ya watu wenye ulemavu utatusaidia sana kama serikali.
Mwakilishi wa katibu tawala mkoa wa Mwanza Henry Mwaijage amesema mkoa huo umewatambua watu wenye ulemavu 10,896 wakiwemo wa ulemavu wa viungo 5,362, wasioona 1,416, viziwi 1,862, tatizo la afya ya akili 2,400 na wenye ualbino 609, huku akitaja mikakati mbalimbali ambayo mkoa huo umeiweka kuhudumia kundi hilo.
Mkoa umeweza kuweka mikakati zaidi ili kuwafikia watu wenye ulemavu wengi kwa kushirikiana na halmashauri zote za mkoa wa Mwanza. Miongoni mwa maeneo yaliyotolewa sana maoni ni pamoja na upatikanaji wa bima ya afya kwa watoto wenye ulemavu wakiwemo wenye usonji, uwezeshaji wa kiuchumi kwa wenye ulemavu na unyanyapaa. Katika mwaka huu wa fedha 2024/2025 mkoa umeweza kutenga kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 293 katika mapato yake ya ndani kwa ajili ya kuwawezesha watu wenye ulemavu. Fedha hizo zinatokana na makusanyo ya 10% katika halmashauri zetu za mkoa wa Mwanza na tayari zimeanza kutolewa.
Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi huduma za ustawi wa jamii ofisi ya Rais TAMISEMI Subisi Akabuje amezitaka halmashauri kuutumia kwa ufanisi mfumo huo ili kujua mahitaji ya kundi hilo na kuyajumuisha katika mipango ya bajeti ya mwaka wa fedha 2025-2026, huku baadhi ya maofisa ustawi wa jamii walioshiriki mafunzo hayo wakitoa maoni yao.
Hapo awali changamoto iliyokuwepo, maafisa wetu walikuwa wanatumia makaratasi kwenda kutambua, lakini pia tulikuwa hatuna mfumo huu wa kielektroniki. Sasa kwa sasa hivi baada ya mafunzo haya, na ni wakati mwafaka Sasa hivi halmashauri zote sasa hivi wako kwenye kupanga mipango ya mwaka wa fedha 25/26. Kwa hiyo tunaamini baada ya mafunzo haya tunategemea maafisa wataenda kufanya utambuzi wa watu wenye ulemavu kwenye maeneo yao na kuhakikisha kwamba taarifa hizi sasa zitatumika katika kupanga mipango yao ya halmashauri ya mwaka wa fedha 25/26.
Naitwa Kubagwa Masuku Madadila, afisa ustawi wa jamii kutoka halmashauri ya wilaya ya Busega mkoani Simiyu. Binafsi mimi nimefurahi sana kwa siku ya leo serikali kuja na uamuzi wa kuzindua mfumo mpya wa namna ya kuhudumia watu wenye ulemavu. Kwa kweli mfumo huu ukijaribu kuangalia unaenda kutatua changamoto nyingi ambazo zilikuwa zinatukabili katika utekelezaji wa majukumu yetu, hasa katika eneo la usajili, lakini pia na namna nzuri ya kuweza kuwahudumia, kuwaunganisha na fursa za kuwezesha watu wenye ulemavu katika masuala ya kiuchumi.
Naitwa Zaituni Kiboga, natokea halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale, mkoa wa Geita. Tutakuwa tunapata sehemu sahihi ya kuripotia taarifa zetu. Taarifa hizi zitakuwa zinatusaidia. Kwa mfano, tuliunda kamati ngazi ya vijiji, lakini pia ngazi ya kata na wilaya, ambayo sasa tunaenda kuwa tunakusanya zile taarifa zetu kulingana na shughuli mbalimbali ambazo zinatekelezwa na zile kamati kuhusiana na masuala ya watu wenye ulemavu. Na tutakapoingiza taarifa hizi kwenye mfumo zitatusaidia kwa mengi.
Mimi ni Damian Masyenene wa Mwananchi Digital.